Ya naweza kusema 240 hivi, na hakufanikiwa kuendelea tena katika saa zinazofuata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni askari aliyedondosha kalamu yake katikati ya vita nzito ya mabadiliko ya utangazaji hapa nchini Tanzania. Lakini tunaweza kusema kwamba aliyoyasimamia yote yameendelea kuwa ni kumbukumbu nzuri na nzito ambazo kina Florence Mavindi na sisi tutayaendeleza ili kuhakikisha kwamba walau kunakuwa na tone na ile tunu ya Marin, kwa sababu alichokuwa kanifanya ni taaluma na ndivyo taaluma ya utangazaji inavyotaka. Kwa hiyo ni kumbukumbu muhimu kabisa.
Amina, wakiwa watu wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa Marin Hassan Marin. Naweza kidogo nimuelezee siku ya jana nilipoonana naye hapa ofisini.
Naam.
Marin aliniita akaniambia, we Mavindi, kuja hapa, unafanya kazi nzuri sana, lakini kitu ambacho nahitaji kesho uje hapa, uje mapema sana hapa ili tuweze kupanga kitu gani cha kufanya, studio ambayo itatikisa hasa katika ardhi hiyo. Sikwambie kwa sasa, wewe nenda nyumbani tu alafu kesho uje. Asubuhi nimeamka kiafya sikuwa vizuri, nikasema niende kwanza hospitali alafu niende kazini nikaonane na kaka Marin. Je, anataka nifanye kitu gani hasa ambacho anasema kitatikisa katika taarifa zetu za habari hasa ardhi hiyo. Nikasema nini? Nikiwa njiani naelekea hospitali napokea simu, Florence njoo kazini, kaka Marin hatupo naye tena. Nikamwambia chini masiala, leo ni siku ya wajinga, mnataka mniingize mjini hivi alafu tena kwa kuelezea kwamba mtu amekufa, achini masiala hivyo. Na mtu akakata simu. Nikaambia hela yangu usafiri nitakotumia kuja huko, afu nikakuta unaniingiza mjini, kisa ni siku ya wajinga, utailipa. Nimekuja mapokezi ambayo nimepata getini, nakutana na Safina Yasin ambaye pia amepita katika mikono ya Marin Hassan katika majonzi. Nilivyomuona nikapitiza moja kwa moja katika chumba kwa akiwa tukitoa idea zetu za habari tunazotaka kufanya. Ni cheupe, hakuna hata mtu. Kile ni kitu ambacho kilinifanya niende, kwa sababu sio kawaida yake, kwa muda ule angepaswa kuwa pale. Ndivyo ninavyoweza kumueleza. Na naweza kusema naumia kwa sababu sikujua alitaka nifanye nini ambacho alisema kwamba kitatikisa kwenye ardhi. Sikujua, lakini kwa msingi ambao ameweza kunipatia mpaka sasa, na imani kwamba nitayaishi yale mambo ambayo ameweza kunifundisha Marin Hassan na kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika tasnia ya habari. Naweza kumuelezea hivyo kwa jana ambavyo nilikuwa navyo.
Pengine ilikuwa ni namna ya kukuachia fumbo kubwa, kwa sababu tayari alishakupa zana zote na tayari alikupa pia silaha za uandishi wa habari na namna ambavyo mabadiliko makubwa, kwa sababu kwa kauli yake mwenyewe akasema kwamba huu ni wakati wa kutambulisha damu changa na mpya kabisa ziweze kutambulisha aina mpya. Mwenye anasema tutapita kwa aina mpya katika saa 360 za kwanza. Kwa hiyo bila shaka hii ilikuwa ni kumbukumbu kwenu nzuri kwamba kila siku unapofanya kazi hii, nyuma yako una sauti nzito iliyoahidi kwamba kafanye kazi ambayo itakutambulisha vema katika sakata ama katika hali hii ya uandishi wa habari nchini Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, kumbuka kuwa Marin Hassan Marin ni miongoni mwa watu waliotikisa kwanza, akianzia visiwa vya Zanzibar na alihudumu katika shirika la utangazaji Zanzibar ZBC na baadaye kuja katika shirika la utangazaji nchini Tanzania wakati huo ikiwa TVT, na ndipo alipojitambulisha kwa dhana kubwa kabisa. Na miongoni mwa ripoti alizofanya ni uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2007 kuelekea 2008 akiwa na mwandishi wakati huo Saul Odhiambo, mwanadada kutoka shirika la utangazaji. Kwa hiyo ilimtambulisha sana na kuna tambulisha na kuna kauli na lugha aliyokuwa anatumia na asili yake ya Mzanzibari mwenye vinasaba vya Ungazija. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Kiswahili kilizaliwa. Kwa hiyo hukumhitaji Marin aandike mwongozo kwa sababu lugha yake anayotumia Kiswahili kilikuwa na utamu wake, kilikuwa na aina yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu hata ambao hatukuwa shirika la utangazaji, tulikuwa huko nje, alikuwa ni mwalimu asiyejijua kwamba anatufundisha, kwa sababu kila alichokuwa anakifanya tulikuwa tukijitizama. Alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kipimo cha utambulisho ama cha hadhi ya juu kabisa ya uandishi wa habari katika taifa la Tanzania. Na Sero Mafuru namuona atamwarifu tu akishapita hapo kumwaga jemedari atarudi hapa tuongee machache, kwa sababu yeye ndo alijitambulisha katika saa 240 za pili. Esero Mafuru, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu waliopita katika ardhio katika anwani ya pili kama Marin alivyokuwa anatumia. Marin hayupo, utamkumbuka kwa yapi? Kwa kumbukumbu yake muhimu sana ambayo hii leo itakuwa ni muhimu sana na ataikumbuka. Mtazamaji, Esero ni miongoni mwa watangazaji waliopita katika zamu ya pili ya Aridhio, na hii ilikuwa hatua kubwa ya Marin. Nini unaweza kumzungumza Marin?
Mungu.
Naam.
Naam.
Marini alinifanyia upendo. Jana wakati naingia akaniambia, "Nataka ufanye kazi."
Basi. Naam, mtazamaji, ni Sero Mafuru na miongoni mwa vizazi vilivyokuwa vinatambulishwa katika utangazaji katika taifa la Tanzania. Yeye ni msoma habari wa ardhi ya pili katika zile siku tatu ambazo Marin mwenyewe alizitambulisha kwamba tutapita katika saa 360. Kwa hiyo leo hii ni kama vile mwanajeshi anayeagwa katikati ya vita nzito ya mabadiliko ya utangazaji, lakini labda tuyapate yanayoendelea hapa ili tuweze kujua nini kinaendelea.
Marin Hassan Marin katika viwanja vya TBC, na sasa ratiba inayofuata ni kuelekea katika msikiti wa Maamur kule Upanga, na tunao kosta hapo. Kosta hiyo wanahitajika watu 25 tu ambao tutaandamana nao kwenda mpaka msikiti wa Maamur, na kama kutakuwa na magari mengine ruksa kwa wale ambao wana nafasi ya kwenda kumwaga mpendwa wetu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mr. Nderumaki kwa ajili ya kutoa neno baada ya shughuli hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba ambaye angependa kuwa na sisi lakini kwa sababu anaumwa, tunapenda kuwashukuru nyinyi wote wafanyakazi wa TBC management, lakini na vyombo vyote vya habari ambavyo baada ya kupata taarifa mlitukimbilia mkatuuliza na sisi tukaweza kudhibitisha kwamba ndugu yetu Marin Hassan amefariki. Na kiana tuendelee na umoja huu, na kama alivyosema wakati tunaandaa kwamba tupendane, tusameane, tubebane kwa upendo. Naamini Mungu atatujalia katika yote na tuendelee kuyaenzi yale yote ambayo aliyasimamia. Basi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunaomba tuwashukuru nyote umoja wetu, na naomba tuendelee hivi hivi katika shida na raha hapa kwenye shirika. Asante sana.
Baada ya shukrani hizo, sasa hatua inayofuata ni kubeba mwili wa ndugu yetu Marin Hassan Marin na kuingiza kwenye gari maalum lililopo hapo nyuma kwa ajili ya kuanza safari. Na kwa wale ambao wako tayari kumsindikiza, tafadhali naomba utaratibu huo usimamiwe Gabriel, kwa sababu watu 25 ambao wako tayari waingie kwenye kosta ile tayari kwa safari ya kuelekea msikiti wa Maamuru Upanga. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ndiyo haya yaliyojiri hapa katika ofisi hizi hapa Mikocheni, ambapo tunaweza kusema ni kama askari wakitoa heshima zao za mwisho watu waliopigana sana katika taaluma ya utangazaji nchini Tanzania, Marin Hassan Marin. Wanasema sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, lakini wako watu wengi sana ambao walifanya nao kazi, na kadri matangazo haya yanavyozidi kwenda na tunavyozidi kuipatia, tutakupa matangazo na kujua namna gani lakini alivyoshiriki. Ukifuatilia ripoti zetu za baadaye utaweza kujua kwa namna gani ushiriki wa Marin na namna ambavyo alivyofanya kazi yake kwa umahiri mkubwa sana. Na kinachofanyika hivi sasa basi ni mwili wake unapandishwa kwa ajili ya kuelekea kwenye utaratibu mwingine ambao matangazo haya yatakuwa akikueleza wapi nini kinaelekea, lakini mazishi yanafanyika wapi na lini na utaratibu mwingine ambao unataraji kufanyika tutakupa hapa moja kwa moja mapema zaidi. Basi matangazo haya yanaendelea kutoka hapa.
Salamu za rambirambi za Mheshimiwa Rais ambazo zimetufikia hivi punde. Mheshimiwa Rais anasema.
Naam, mtazamaji wa TBC1, salamu mbalimbali zinatoka hapa na hivi punde tu ni salamu kutoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi ambazo utazipata rasmi hapa ili kujua salamu zimetoka wapi na pengine yaliyojiri hapa katika eneo hili la Mikocheni hapa ambapo heshima ya mwisho zinafanyika katika kumwaga jemedari wa utangazaji nchini Tanzania Marin Hassan. Na zipo salamu mbalimbali na hivi punde tu utapata miongoni mwa salamu zilizotolewa kutoka ofisi ya juu kabisa katika wa Tanzania, na yuko mwakilishi hapa akisoma hizo. Gabriel.
Na hizi ni salamu ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ninasoma kama ilivyo. Anasema, nimepokea kwa mshtuko na masikitiko Taarifa za kifo cha ghafla cha mtangazaji maarufu na mahiri ndugu Marin Hassan kilichotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Marin Hassan alipenda kazi yake ya uandishi wa habari, aliifanya kwa weledi wa hali ya juu, alikuwa mzalendo wa kweli na alidhamiria kuitumikia nchi yake kupitia chombo cha habari cha taifa TBC kwa nguvu na juhudi zake zote. Hii ni sehemu ya salamu za rambirambi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alizozitoa kufuatia kifo cha mwandishi wa habari mwandamizi na mtangazaji maarufu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Bwana Marin Hassan Marin kilichotokea leo asubuhi tarehe mosi Aprili mwaka 2020 katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa pole kwa familia ya Marin Hassan, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba, wafanyakazi wote wa TBC, waandishi wa habari wote na wote walioguswa na kifo cha mwanahabari huyo nguli hapa nchini. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema alimfahamu Marin Hassan kama mtu aliyetoa mchango mkubwa katika ustawi wa uandishi wa habari nchini Tanzania na kwa juhudi zake ndani ya TBC ambapo aliripoti habari kwa ubunifu na mvuto wa hali ya juu. Alibuni na kufanya vipindi vilivyopendwa na Watanzania ikiwemo vipindi vya uchaguzi mkuu, safari ya Dodoma na mabadiliko makubwa yaliyoanza juzi ambapo TBC inatangaza habari zake kupitia Aridhio. Marin Hassan ameondoka wakati ambapo tunamuhitaji zaidi. Marin Hassan ni shujaa wa habari Tanzania, alipenda sana TBC na nchi yake Tanzania. Naungana na familia yake, TBC na waandishi wa habari wote kumwombea apumzike mahali pema peponi. Amina, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli, na inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Ni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Na mtazamaji, ni salamu za Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kifo cha mpiganaji mwanahabari nguli aliyejitambua Marin Hassan Marin, na imesomwa punde tu na Gabriel Zakaria akiwakilisha shirika la utangazaji na iki shughuli ya hapa, na hivi punde tutaendelea nazo hatua kwa hatua nini kinaendelea hapa. Tafuta moja Swedi Mwinyi ni jaribu kumtafuta, ni mmoja kati ya watu waliofanya kazi na Marin, akimtambua vinasaba vyao vilikuwa pamoja vinakwenda. Marin hayupo, alikuwa matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini akitambulisha utangazaji mpya kabisa katika zama za sasa, akikitazama kizazi kilipotokea na mpaka kinakoelekea. Kauli yako.
Marin alikuwa mchapakazi ambaye amejitahidi kwa uwezo wake kufanya kazi inavyotakikana na kazi yake, na sisi tumia tukiwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake na ni mfano kwa watu wote.
Mwisho kabisa ya Aridhio yanafanyika, aliibua kizazi cha vijana wapya kabisa, akasema ni msimu wa kutambulisha vijana wapya kabisa katika utangazaji. Mara zote alikuwa yeye mwenyewe mstari ya mbele mbele ya kamera anaonekana. Safari hii hakuonekana na alikuwa nyuma. Tafsiri yake unapata wapi?
Nadhani nataka hasa kurithisha kuona kile mafunzo mara nyingi alikuwa akisema ya huku tunataka nyinyi mfike ya sisi, na kwamba kiko sahihi, na mkikosea alikuwa anasema kwamba hapa sitarajii kitu kama hichi. Nakumbuka kama mara kwenye upande wa michezo alisema hapana, kinataka hiki, lakini mara ya mwisho tulipo majaribio tena akasema sasa hapa nimeridhika, tuendelee kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya na hiki ambacho tumekuwa tumekifanya. Ni mtu wa kukumbukwa, ni mtu aliyependa maendeleo, ubaguzi, na wakati wote alikuwa ni mtu ambaye anataka kufahamiana na watu na kuwaeleza kile ambacho yeye anakijua, wengine nao wajifunze kutoka kwake.
Poleni sana.
Asante sana.
Naam, ni Swed bin Mwinyi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na ni wakongwe ambao wako katika mabadiliko makubwa Yanayofanyika kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC, na utamwona katika vipindi vya michezo akiachia uzoefu kwa wale wengine ambao changa inayoibuka kuona kwa namna gani utangazaji yanaweza kubadilika, lakini bila kuacha misingi yake iliyo. Kufikia tamati ni kwa mwenzangu Florence Mavindi. Na Florence Mavindi ni miongoni mwa kizazi kipya kinachoibukia katika Aridhio, na alikuwa akisema kwamba wewe utatambulishwa katika Aridhio, na mpaka hivi sasa ni ripoti ngapi umezifanya na zinazungumzwa sana, na hasa sauti yako akisema kwamba wewe una lulu?
Mpaka sasa tangu Aridhio ianze kuna stori mbili ambazo naweza kusema tayari zimeruka, ambazo zimeweza kupita mikononi mwake, amenipa mwongozo. Stori ambayo alisema nimeipenda sana, stori ya wapiga debe, ajira wapiga debe. Akaniambia kumbe unaweza kuvaa husika, kumbe uko vizuri, na naamini upo vizuri zaidi ya hapa ni ukifuata miongozo ambayo inakupatia. Kwa hiyo mbali ya kusema kwamba kuna hizo kazi tayari ambazo zimeruka, lakini tayari kuna kazi ambazo nyingine nazifanya ambazo zimepita katika mikono yake zitaruka pia katika kipindi cha Aridhio.
Labda wakati huu tusogee kwa miongoni mwa maafisa waandamizi katika shirika la utangazaji TBC ambao ni miongoni mwa walioshiriki hapa, na yapo mambo yanayotambulika ndani, lakini mwenyewe alikuwa anapenda kumuita mwenyekiti wa siku 90. Kambanga yuko hapa. Marini alikutambulisha kama mwenyekiti wa siku 90, ukianza kusimamia leo ikiwa siku ya pili mabadiliko makubwa ya utangazaji ambayo yanafanyika. Umemtazamaje Marini katika siku hizi 90 ambazo tukiratibu mabadiliko haya?
Kwanza kiachia mfanyakazi na mwandishi, Marini yeye ni kiongozi, kwa sababu alikuwa anaongoza njia toka akiwa TBC. Alianza vipindi vya Jambo, Safari ya Dodoma na Safari ya Aridhio. Ziwa kusimamia siku 90 ili Aridhio ende kwa Marini. Alipenda kuniita mwenyekiti wa siku 90, fanya mambo yako ikae sawa. Na tulianza juzi kufanya operation ya Aridhio na tumeanza vizuri. Na usiku tulivyomaliza Aridhio huwa tunakaa kikao kutathmini utendaji wa kazi. Jana tulikaa usiku saa 3 mpaka saa 3:30 kuwa imefikia 95. Kwa hivyo ameridhishwa na utendaji wa kazi, hivyo anaamini kuwa siku ya leo ilikuwa ni siku yenyewe ambayo Aridhio ingeruka kwa ubora na ufasaha zaidi. Lakini kwa kuwa ameacha mawazo, mawazo yake yataendelea kuishi, na sisi wana TBC, hasa mimi mwenyekiti wa siku 90, nitahakikisha kuwa siku 90 ambazo Marini alituachia tutazifanyia kazi. Asante.
Naam, ni hakikisho hilo kutoka kwa mwenyekiti wa siku 90 kazi kwa mkakati. Labda nikufafanulie tu kwa nini mwenyekiti yeye ndo alikuwa mkakati yanatimia. Basi kwa safari ya Marin Hassan Marin, na hapa ameagwa, lakini salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimhesabu kama miongoni mwa waandishi waliofanya mabadiliko makubwa sana. Mwenzangu hapa ni Florence Mavindi.
Mimi naweza kusema tu kwamba kwa hapa Mikocheni hatuna la ziada, lakini kwamba wenzetu wataendelea kuleta matangazo moja kwa moja wakiwa wanaelekea msikitini kwa ajili ya kufanya dua na kuaga, na ratiba nyingine wataendelea kupata huko.
Basi mtazamaji, turudishe matangazo haya yaendelee katika utaratibu wake wa kawaida. Hatua kwa hatua tutakuwa tukikuletea nini kinachojiri katika safari ya mwenda zake Marin Hassan Marin.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.